Sebana, kule mkoani Mara kuna msemo ambao una trend sana, unasema vita ni vita mora, na kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, vita zinaelekea katika pitch ile ya Benjamin William Mkapa ambapo Simba wataumana na klabu ya soka ya Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Sambamba na vita hiyo, imo vita nyingine baina ya kocha wa Al Ahly Pitso Mosimane pamoja na mchezaji wa Simba Sports Club Luis Jose Miquissone katika vita nyingine ambayo inawakutanisha miamba hii miwili ya vilabu barani Afrika. So far pengine utajiuliza ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka vita ya baina ya Pitso na Luis Miquissone iweze kutokea. Sasa picha linaanza hivi. Mnamo mwaka 2018 Pitso Mosimane akiwa ni kocha mkuu wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns aliweza kumsajili Luis Jose Miquissone akitokea UD Songo ya Msumbiji na kujiunga na Mamelodi Sundowns ya pale nchini Afrika Kusini. Baada ya miezi kadhaa, Pitso hakuridhishwa na kiwango chake na kumtoa kwa mkopo wa miezi 6 katika klabu ya soka ya Chippa United ya pale pale nchini Afrika Kusini. Baada ya mkopo huo wa miezi 6 kumalizika, alirejea Mamelodi Sundowns na kutolewa tena kwa mkopo wa miezi 6 katika klabu ya Royal Eagles ya hapo hapo nchini Afrika Kusini. Mwaka 2019, Luis Jose Miquissone alimaliza mkopo wake katika klabu ya Royal Eagles na kurejea tena Mamelodi Sundowns. Pitso Mosimane bado hakuridhishwa na maendeleo ya Miquissone na alifanya maamuzi tena ya busara ya kumpeleka tena kwa mkopo wa msimu mzima katika klabu yake ya zamani ambayo walimnunua, yani UD Songo, na kabla ya hapo alikuwa ameshatumika kidogo katika klabu ya Mamelodi. Kwa hiyo pale nchini Afrika Kusini amecheza Mamelodi kidogo sana, kisha akapelekwa Chippa United. Baada ya Chippa United akaletwa akapelekwa Royal Eagles. Baada ya hapo Pitso akaona pengine Afrika Kusini mazingira hayamfai na akamrejesha kwao kule nchini Msumbiji, ambapo alirudishwa kwenye klabu yake ambayo ndiyo walimuuza kwanza kwenda katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Hapa naizungumzia UD Songo. Lakini Januari mwaka 2020 akaweza kunaswa na Simba baada ya kutuma maombi ya kumhitaji nyota huyo katika klabu ya soka ya UD Songo. Na kisha kama unakumbuka sakata la Simba pamoja na Luis Jose Miquissone lilikuwa na utata mrefu na ilikuwa kuna mgogoro kidogo baina ya klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns pamoja na UD Songo ya pale nchini Msumbiji, ambao kulikuwa kuna mvutano yupi ambaye anatakiwa kutoa ITC. Simba walidhani kwamba Mamelodi ama UD Songo walitakiwa kutoa ITC, lakini kiuhalisia alikuwa kwa mkopo tu UD Songo, japo miaka kadhaa miwili iliyopita nyuma yake alikuwa ni mchezaji halali wa UD Songo kabla ya wao kumuuza. Kwa hiyo baada ya kufeli kwenye mechi kwenye timu mbili za pale nchini Afrika Kusini alirejeshwa kwa mkopo katika klabu ya soka ya UD Songo. Kwa hiyo Simba, kama unakumbuka, aliyekuwa CEO kipindi hicho Senzo Mazingisa alifanya safari mpaka kwenda nchini Afrika Kusini na kujaribu kuongea na Mamelodi Sundowns ambao walitaka kiasi cha dola 300,000 ili waweze kumwachia Luis Jose Miquissone kama mchezaji huru aweze kujiunga na klabu ya soka ya Simba, na lilivyofanikiwa hivyo mpaka hivi leo tunavyozungumza, Luis amekuwa ni mchezaji muhimu sana katika kikosi cha Simba, ni mmoja kati ya nyota ambao wanahofiwa zaidi na timu pinzani wanavyokutana naye. Ameitwa majina mengi, lakini wengi wakimbatiza Messi wa soka la Afrika, kama jinsi ambavyo tumekuwa tukimsikia Haji Sunday Manara akimuita kijana huyu kutokea pale nchini Msumbiji. Kwa hivyo sasa katika mchezo wa kesho Pitso Mosimane pamoja na Luis Miquissone wanakwenda kukutana tena. Ni muda sasa mwafaka wa Miquissone kukutana na kocha wake na kumuonesha kocha wake huyo wa zamani kwamba tayari yeye amesha develop, ameshakuwa, ameshaongeza uwezo wake na sio tena mchezaji wa kutolewa tolewa kwa mikopo, na ni mchezaji ambaye anacheza klabu kubwa na anaweza kuinfluence matokeo chanya kwa Simba wakati ambapo inaikabili klabu ya soka ya Al Ahly. Kama unakumbuka mchezo wa mwisho ambao wa ligi ya mabingwa Simba iliibuka na ushindi wa bao 1-0, shuti la Luis Jose Miquissone ndilo ambalo liliweza kunawa na beki wa AS Vita Club na ikaweza kufunikwa mkwaju wa penalty. Kwa hiyo na kesho hatujui kitu gani kitatokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini so far Luis Jose Miquissone anayo nafasi ya kwenda kumuonesha Pitso Mosimane kwamba ana kipi katika miguu yake ambacho alikuwa hakioni kipindi hicho ambacho anaitumikia klabu soka ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo hiyo ndo vita Tunaizungumzia ya watu wawili hawa, na ni moja kati ya vitu ambavyo vinaongeza chachu katika kuelekea mchezo huo, kwa sababu imekuwa mara kadhaa makocha wakiwatema wachezaji wakienda kwenye timu nyingine wanapata fursa ya kuweza kuonesha uwezo wao na vitu vingine kama hivyo, inawapa motivation. Yani kwa mfano motivation ambayo Luis yuko nayo kuelekea katika mchezo huo sio tu kwamba Simba ipate matokeo mbele ya Al Ahly, lakini pia yeye kama mchezaji binafsi yake anataka awe na performance nzuri ili aweze kuonesha kwamba kwa Pitso alikuwa kitu gani hakioni kwenye miguu ya Luis Jose Miquissone. Lakini so far pia kwa upande wa Simba hiyo ni manufaa, yani wakati inatokea bato ya mchezaji na kocha wa timu pinzani, manufaa makubwa atakuja kuyapata Simba kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu performance nzuri ya Luis inakuwa na faida kubwa katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo so far ndivyo jinsi ambavyo mambo yalivyo kuelekea katika mchezo huo, na kama press conference ambavyo zimeweza kuzungumzwa, Al Ahly wao watakosa baadhi ya nyota wao, lakini kwa upande wa Simba wao wako fiti, yani kile kikosi cha nyota zaidi ya 30 ambao wamesajiliwa kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika kinaonekana kimetimia this time around. Kama unakumbuka kule katika mchezo dhidi ya AS Vita, Simba walikuwa hawajakamilika. Kuna baadhi ya nyota ambao walibakia Dar es Salaam kama John Raphael Bocco hakuweza kusafiri kutokana na injury na baadhi ya nyota wengine ambao walisalia huku, lakini sasa jeshi ndo limekamilika kutokana na kauli ya Selemani Matola. Kwa hiyo kukamilika kwa jeshi kutamrahisishia pia mwalimu Didi Gomes da Rosa kuchagua kikosi imara ambacho kitaweza kwenda kukabiliana na Al Ahly, lakini pia kupungua kwa nyota wa Al Ahly kunaweza kukaipa Simba advantage ama kujaribu kuleta nyota wengine kwa upande wa Pitso Mosimane ambaye anaweza wakaja kutafuta matokeo mbele ya klabu ya soka ya Simba. Lakini vita ndo hizo, ukiangalia banners nyingi kwenye Instagram huko zimetawala ni za Total War Point of No Return, ili waweze kwenda kutangaza hiyo vita ndani ya dakika 90 ambazo zitapigwa kuanzia majira ya saa 10 jioni. Kwa hiyo ukiacha hiyo Total War Point of No Return, lakini pia kuna point ya vita hiyo baina ya Luis Jose Miquissone kama tulivyohadithia hapo mwanzo pamoja na Pitso Mosimane. Hii vita imezaliwa mnamo mwaka 2018 kule nchini Afrika Kusini, wakati Mamelodi wakiwa wamemsajili Luis Jose Miquissone kutokea UD Songo na Pitso Mosimane akiwa ni kocha wa klabu soka ya Mamelodi Sundowns kipindi hicho. Kwa hiyo wote sasa hivi wame move on, Pitso akiwa ni kocha wa klabu kubwa barani Afrika naizungumzia Al Ahly, wakati Luis akiwa ni mchezaji wa klabu kubwa barani Afrika naizungumzia Simba Sports Club. Nani atawin vita hii ya wawili hawa? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.